Maziwa yana faida sana, na faida yake kwa mimi ninaweza nikaigawa katika mambo mawili au sehemu mbili kuielezea. Maziwa yameelezwa katika vitabu vya dini kwamba ni vyakula muhimu na sisi binadamu ni wajibu kuvitumia na lazima tuvitumie. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tutakapokwenda peponi, kwa wale wanaofanya mema, nafikiri sote tunafanya mema, kule tutakuta mito ya maziwa, mito, sio mito ya maji, mito ya maziwa na asali na vinywaji vingine. Kwa hivyo utaona kumbe maziwa Mwenyezi Mungu ameyaleta, lakini hata tukifa na huko tunakokwenda huko bado tutaendelea kunywa maziwa. Mimi napenda kusema haya kwamba tuone ule umuhimu wa maziwa. Lakini wataalamu hapa umetuambia kwamba maziwa ni kinywaji muhimu hata katika ukuaji wa mtoto. Kuna siku zile mnasema 1000 kwamba tunaanza na maziwa ya mama, lakini tunakwenda na maziwa ya ng'ombe. Kwa umuhimu huo, wataalamu wetu wa lishe wanashauri kuwa mtoto wa shule msingi na sekondari wapewe angalau glasi moja ya maziwa kila siku, na ilipendeza kama maziwa yatatolewa shuleni ili kumpa nguvu mtoto wakati akiendelea na masomo. Hata hivyo, inajulikana kuwa watoto wengi nchini huondoka nyumbani asubuhi kwenda shuleni bila ya kupata chakula chochote. Aidha, shuleni nako mara nyingi hawapati chakula na wala hawafanyi na hivyo kuwafanya watoto kuwa na njaa, kukosa usikivu mzuri na baadaye kutoona faida ya masomo, hivyo kuwa watoro. Ndugu zangu, imethibitika bila shaka yoyote kuwa maziwa husababisha watoto kukua vizuri kimwili na kiakili, na hivyo chakula hiki rahisi kikitolewa kitaleta maendeleo mazuri kiakili na kimwili kwa watoto, na siku za usoni tutakuwa na taifa lenye watu wazuri walio na uelewa mkubwa. Na kwa umuhimu huo, tunaanza rasmi kuandaa mpango kazi wa unywaji maziwa ambao utasaidia utekelezaji wa dhamira hii kuwa endelevu. Kama tutawatumia hawa viongozi wa kijamii, mashehe, mapadri na wengine na wengine, basi lolote unalolitaka lazima litafanya nini? Litafanikiwa, lazima. Lolote linalolitaka lipeleke tu huko. Kwa hivyo community engagement is very powerful, na tukiiweza hiyo basi tunaweza tukafanikiwa sana.
Mheshimiwa Rais, ninaomba kukutaarifu kuwa kazi hiyo tumeifanya na malengo tuliyojiwekea tumefikiwa. Washiriki wamejitoa kwa hali na mali na wameshiriki kwa kweli kwa nguvu zao zote, na tulikuwa na majadiliano ya kina na yamezaa matunda. Wameweza kuainisha masuala mbalimbali ya kuzingatia katika kutekeleza mpango wetu, kuanzia maeneo mbalimbali kwamba ni wadau gani watahusika, maeneo ya kuanzia, upatikanaji wa bidhaa hiyo ya maziwa, walengwa, uratibu na hata uendelevu wa huo mradi, kwa sababu tumekuwa tunayo hii programu inafanywa kwa hali ambayo haipelekei kuwa na uendelevu. Kila mmoja, kila mdau anatekeleza tofauti tofauti. Hatujui tunawalenga nani, lakini pia hatujui tunataka kuwafikia kina nani. Lakini pia hata utaratibu wa upimaji wa matokeo umekuwa ukitofautiana. Sasa tunataka kwenda kuweka viwango ambavyo vitatusaidia sasa hatua kwa hatua tuweze kujipima, tuone tunafikia wapi.
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba wazalishe maziwa yana soko, walaji wapo, lakini soko kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalofikiria ni soko hili la wanafunzi. Wanafunzi ni wengi, tunazo shule 17,000 nchini, ni nyingi. Tukiwapelekea maziwa nadhani tutapata soko la uhakika na hata uchumi wa wafugaji wetu utaendelea kuinuka. Nirudie tena kuwashukuru wadau wetu wanaendelea kusupport kupeleka elimu hii ya unywaji maziwa kwa wananchi na hususani kwa watoto. Na niwashukuru makundi haya yote kwa sababu tumeweka vichwa vingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona.
Tunaweka watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ili tuseme kwamba tunakwendaje kuwafikia watu wengi zaidi nchini, lakini hususani kundi kubwa zaidi lile la watoto.